Tazama Simba Sports Club wachezaji wakiwasili hapa Zanzibar, ambapo wanaelekea katika maandalizi yao ya mechi ya Jumapili dhidi ya Young Africans, na wachezaji hawa ambao wapo hapa wanaonekana ni wachezaji ambao of course wako serious kweli kweli na wanaonyesha kitu, wanahitaji kitu fulani kutoka katika mechi hiyo, na huyu ni Fabrice Luamba Ngoma na wachezaji wengine wengi ambao wanajitokeza hivi sasa, lakini kuna wachezaji ambao sijawaona hadi kufikia wakati huu. Sijamuona bado Clatous Chota Chama, lakini pia sijamuona Aishi Salum Manula. Pengine ni wachezaji ambao watakuwa nje ya kikosi kutokana na sababu kadhaa ambazo pengine ni za majeraha au za kiuongozi zaidi. Sijamuona bado Clatous Chota Chama, sijamuona pia Saido Ntibazonkiza. Wachezaji hao wako wapi? Pengine kocha anaweza kuwa na majibu ya kutuhabarisha wachezaji hawa kwa nini hawapo katika kikosi hiki cha Simba Sports Club, wameelekea wapi, shida ni nini hasa kuelekea katika mechi hiyo kubwa, mechi ya kipekee, mechi ambayo kimsingi ni mechi ya maamuzi kwa namna moja ama nyingine, ni mechi ambayo pointi tatu tu ambazo zinahitajika kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa mwanana kabisa. Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambayo of course na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kusakata soka. Ni mechi ambayo ni ya kipekee, ni mechi ambayo of course inaonyesha dhahiri shairi kwamba ni mechi ambayo inatakiwa dakika 90 zitamatike kwa kuhakikisha Simba inapata ushindi wa pointi tatu muhimu, na vinginevyo basi maamuzi ambayo pengine yatakayokuwa yanafanywa au yatakayofanywa na mashabiki wa Simba yatakuwa si maamuzi ya kiungwana kutokana na kile ambacho walikianikiza kwamba Simba Sports Club inapitia nyakati nzuri ambazo kimsingi si za kuvumilika hata kidogo, kwani watu wengi hawafahamu nini chanzo hasa cha haya yote, ni kitu gani ambacho kinasababisha Simba Sports Club iwe katika nyakati ngumu kama hizi. Na so far so good ni mwendelezo wa ligi katika mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo, na ikitokea Simba napata ushindi katika mechi hiyo, basi hapana shaka ni ushindi ambao utakuwa na maana kubwa sana, kwani ni ushindi ambao utawafanya wawe katika nafasi nzuri ya kuweza kupigania title, ya kuweza kupigania kombe, na ndio kitu ambacho wanakihitaji. Lakini si kazi ndogo sana kama ambavyo watu wanadhani, si kazi ndogo kweli kweli, kwa maana ya kwamba uhalisia ni kwamba ni kazi ambayo inahitaji wachezaji ambao wenye uwezo wa kujicommit 100% kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika laini yake, katika mazingira yake ambayo ni sahihi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa maandalizi ambayo mimi nayaona hapa Simba wanayafanya na viongozi wamekuwa wakishinikiza kufanywa, naiona Simba ikiwa katika mazingira mazuri, kama si kutoa sare basi kupata ushindi kabisa katika mchezo huo, ingawa si kitu rahisi, si kitu rahisi hata kidogo, kwani hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa Young Africans, hakuna mtu ambaye afahamu udhaifu na hali ambayo hivi sasa Simba Sports Club inapitia katika michuano ya ligi kuu, lakini pia katika michuano ya nje ya ligi, kwa maana michuano ya kimataifa walipitia situation gani, kila mmoja anafahamu. Na kumekuwa na taarifa ambazo yawezekana zikawa si taarifa rasmi, lakini lazima nikupashe wewe mtazamaji wa Ochu TV ufahamu na ufuatilie kwa undani ya kwamba Simba Sports Club viongozi wao wameanza kupiga simu kwa wachezaji wa Young Africans ili kutoa hongo kwa wachezaji hao na wacheze chini ya kiwango katika mchezo huo na Simba ipate ushindi. Ni taarifa ambazo zimetoka na mpaka kwenye vyombo vya habari, ni taarifa ambazo zinasambaa kwa kweli ya kwamba viongozi wa Simba Sports Club wanajihusisha na masuala ya rushwa, ambapo kimsingi ni kitu ambacho ni kinyume na mchezo wa mpira wa miguu, ni kinyume na sheria za nchi kwa maana lakini pia TAKUKURU PCCB, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, imeweka wazi ya kwamba ikibainika timu yoyote inafanya vitendo vya kiulaghai dhidi ya timu pinzani, basi adhabu stahiki zitatolewa kwa mamlaka hiyo kutokana na mujibu wa sheria.